Baada ya klabu ya Azam kuja kukagua uwanja wa CCM Mkwakwani, uwanja ambao masaa machache kutoka sasa tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 siku ya Jumatatu, kunapigwa mchezo wa kufunga mashindano kwenye kalenda ya TFF, nikiwa na maana mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup baina ya klabu ya Azam dhidi ya klabu ya Yanga, mabingwa mara 29 wa NBC Premier League. Hao unawaona uwanjani ni wachezaji pamoja na baadhi ya benchi la ufundi, nikiwa nazungumza baadhi ya viongozi ambao wanasuka lile benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Unamwona Metacha Mnata, unamwona Dennis Nkane, Shomari Kibwana, Djigui Diarra, lakini pia Bernard Morrison Toto Tundu, lakini pia sio hivyo tu, Shua Boy yupo hapa, lakini pia unaweza kumuona Juma Shaban Sudaya Bemba, Yannick Bangala, lakini kwa mbali unaweza kumuona jezi namba 5 Dickson Job, na yeye akiwa anaelekea kwenye goli ambalo liko upande wa kusini mwa uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Lakini pia unaweza kushuhudia katikati yupo Mauya ambaye ametoka kwenye majeraha makubwa, goalkeeper nambari 3, na yeye akiwa sehemu ya kikosi ambacho kinakagua uwanja huu. Lakini pia Clement Mzize tunamuona kwa mbali akiwa na yeye anapita pita, lakini Bryson unaweza kumuona hapo. Katikati ya uwanja unaweza kumshuhudia Kennedy Musonda akiwa na Mamadou Doumbia, na wao pia wana huyo kinywaji kimoja ni Dickson ambaye na yeye akiwa anaendelea kukagua uwanja. Kwa mbali unaweza kumuona Cedric Kaze haya basi akiwa na simu mkononi akiendelea kutembea. Hii hali ni kwamba mchezo wa fainali ya kombe la FA tayari umekwisha kuanza ya kukamilisha tu taratibu za kikanuni za kuelekea mchezo huu. Ikumbukwe kwamba ni Yanga bingwa mtetezi anakabiliana na Azam FC. Azam FC nusu fainali ilimng'amua klabu ya Simba, lakini Yanga walimpasua Singida Big Stars. Nasreddine Nabi, kocha ambaye ana mafanikio makubwa ubingwa NBC, ana ngao ya jamii, lakini pia amekwenda fainali ya kombe la Confederation Cup na sasa anakwenda kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Tunataka tuende kwenye tachi tujaribu kupata nafasi ya kuzungumza na mchezaji yoyote ama na mdau yoyote ambaye anaweza akatulisha na kutuongezea kile ambacho nakiona. Mtazamaji, hakikisha unaendelea kufuatilia taarifa hizi ambazo tunakuletea hapa, na wale wachezaji taratibu, wachezaji wanaanza kutoka katika uwanja kuelekea kwenye taratibu za kawaida za klabu ya Yanga kuendelea na mazoezi yao kabla ya mchezo mkubwa wa siku.